Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari yako ndugu mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, natumaini uko poa kabisa kama mimi nilivyokuwa poa, nikiwa nakusogezea habari mbalimbali. Kama unavyoona Simba Sports Club wako sasa hivi Abuja, Nigeria kwa ajili ya kuivaa Plateau United. Of course timu zote zimejiandaa, lakini pia vile vile siku ya leo Simba Sports Club kupitia Instagram page yao waliweza kutoa update kuhusiana na kwamba leo wameanza mazoezi, lakini siku ya Jumapili tarehe 29 wataenda kucheza mchezo wao ambao wameenda huko kwa ajili ya huo mchezo. Nikusomea hapa Instagram page yao, katika page ya Simba wanasema kwamba kikosi leo kitaanza rasmi mazoezi hapa Abuja, Nigeria kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau FC ambao utapigwa siku ya Jumapili Novemba 29, 2020 kwenye uwanja wa New Jersey kuanzia saa 10 kamili jioni sawasawa na saa 12 kamili jioni kwa saa za hapa nchini Tanzania. Ndugu mtazamaji, inaonekana Simba Sports Club kama unavyoona katika picha ambazo zinapita hapo katika skrini yako akiwa gym. Ikumbukwe siku ya jana waliweza kuingia hapo mjini Abuja kama unavyoona hapo katika picha, na pia juzi nilikusogezea video clip ambao walikuwa kwa airport wakiwa wanaondoka hapa nchini Tanzania, na siku ya jana tayari wamekwisha fika kwa Abuja, na siku ya leo wameanza na mazoezi ya kunyoosha viungo kama unavyoona hapo wakiwa wanafanya mazoezi. Lakini nikajaribu pia kutembelea katika ukurasa wa Instagram wa Plateau United FC, nikaona na wenyewe wanajipanga kama unavyoona hapo wanafanya mazoezi, lakini pia vile vile niliona wakiwa wameweka vikao mbalimbali kwa ajili ya mchezo huu ambao wanaenda kucheza siku ya Jumapili. Of course ndugu mtazamaji, ni kwamba Watanzania wameenda kuvamia peji ya Plateau United, wengine wakionekana ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanaipondea timu ya Simba, wakiwa wanawapa mori zaidi timu ya Plateau United. Je, una lipi la kuniambia? Niandikie kupitia hapo comment. Lakini tukiangalia katika kikosi ambacho kimesafiri na timu kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo ambao wanacheza tarehe 29, tunaona kwamba tukianza hapa kwenye makipa kuna Aishi Manula, Ali Salim, Beno Kakolanya. Hao ni makipa watatu ambao wamesafiri na timu kwenda kuivaa Plateau United. Tukija katika midfielders tunaona kwamba kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata pamoja na Cleotas Chama. Na hao ni midfielders ambao waliweza kusafiri na timu. Tukiangalia katika defenders kuna Shomar Kapombe, kuna Gadiel Michael, kuna Mohamed Hussein, kuna Erasto Nyoni, kuna Ibrahim Ame, kuna Joash Onyango, Pasco Wawa pamoja na Kenneth Juma. Hao ni defenders ambao wamesafiri na timu kwenda kuivaa Plateau United. Tukija katika mastriker kuna John Bocco, Meddie Kagere, Miraji Athumani, Bernard Morrison, Luis Miquissone pamoja na Ibrahim Ajibu. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 24 ambacho kimeweza kusafiri na timu kwenda huko Abuja, Nigeria. Lakini ni wachezaji 11 tu wataingia uwanjani. Hebu tabiri kikosi, niandike kupitia comment, na ni pia tabiri matokeo, niambie nani huenda taibuka na ushindi, niandike kupitia comment hapo chini na mimi nitazipitia. Ulikuwa nami Abdulaziz na hii ni Mike Abdulaziz Vlogs. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.